Msomaji, nisomee kitabu cha Ezekieli 37, Ezekieli 37 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Ezekieli 37.
Kitabu cha Ezekieli 37 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa saba. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Mstari wa pili, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Mstari wa tatu, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Mstari wa nne, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Mstari wa tano, Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Mstari wa sita, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Mstari wa saba.
Amen. Ya 7 ya mwisho.
Amen. Mstari wa saba mwisho anasema hivi: basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Amen.
Amen. Baba, kwa jina la Yesu, tunataka kusikia neno lako, tunataka kusikia ufunuo wako.
Yes. Ndio Bwana. Oh yes.
Tunataka kubadilishwa, tunataka kuinuliwa, tunataka kubarikiwa Bwana.
Ndio Bwana. Yes, yes.
Tumia mtumishi wako kama chombo, nena nasi kama Mungu, tufundishe kama Mungu, tuinue kama Mungu.
Ndio Bwana. Yes. Yes. Yes.
Ukatande na wingu lako likatawale mahali hapa na mji huu wote, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunasema amen.
Ndio Bwana. Yes. Amen.
Ujumbe wangu unasema kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Amen.
Kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati wa kina Ezekieli walikuwa hawatumii jina la Yesu.
Yes.
Wakati wa Ezekieli walikuwa wanatumia jina la Mungu wa Israeli, jina la Mungu wa Ibrahimu, jina la Mungu wa Yakobo, jina wa Mungu wa Isaka, jina la Mungu wa Eliya.
Yes. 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 Yes.
Lakini sisi tunatumia jina la Yesu Kristo. Na maandiko inasema ya kwamba kwa wale waaminio kwa jina la Yesu watatoa pepo, watakanyaga nge na nyoka, watavunja milima kwa jina la Maandiko yakasema kwa jina la Yesu kila goti litapigwa na kila ulimi utafanya nini?
Yes. Yes. Oh yes. Yes.
Utakiri ya kwamba Kristo.
Ndiye Bwana.
Hapa ni nabii Ezekieli ameitwa na Bwana akasema, nilikuwa katika roho nikachukuliwa.
Yes. Yes.
Alipepwa na roho, akiwa ndani ya roho akapepwa, na alipopepwa akapelekwa mahali kwenye bonde, na pale kwenye bonde palikuwa ni mahali walifanyia mazishi, walipeleka wana wa Israeli wanajeshi walipokuwa wameuawa, wakapelekwa ndani wakawa wameuawa, na walipouawa wakiwa pale ndani wakaoza, nyama zikaondoka, mifupa ikawa mikavu.
Yes. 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 Oh Jesus. Yes. Yes. Yes.
Na baada ya mifupa kuwa mikavu, ndege walikuja wakitoa macho, wakitoa vitu wakila kutoka kwa mizoka hiyo.
Yes. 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 Yes.
Na baadaye hata kichwa cha mwingine kilikuwa kinapatikana Kazonzo, kingine kilikuwa kinapatikana Kadongo, kingine kilikuwa kinapatikana Mtwapa.
Yes. Yes. Oh yes.
Maana bonde hilo lilikuwa ni kubwa na jeshi hilo lilikuwa ni kubwa.
Oh yes.
Lakini Bwana alipomuita mtumishi wake Ezekieli akamwambia, njoo angalia katika mifupa hii, waona nini?
Yes. Yes.
Akasema, ninaona bonde la mifupa mikavu. Na akamuuliza, je, mwanadamu?
Yes.
Hakumuita mtumishi, hakumuita anointed one, hakumuita nabii, akamuita je mwanadamu.
Yes. Yes. Yes.
Hata kama wewe ni anointed one, lakini jua wewe ni bado ni mwanadamu.
Oh yes.
Hata kama wewe ni nabii mkuu, usijiite nabii mkuu, sema mimi ni mwanadamu.
Yes. Amen.
Akasema, je mwanadamu, hii mifupa yaweza
Yes.
Yes.
Unaonaje hiyo ndoa ulio ndani?
Yes.
Unaonaje hiyo biashara ulioanzisha?
Yes.
Unaonaje hiyo kazi ya mume wako?
Yes.
Unaonaje wokovu wako vile unakupeleka?
Yes.
Unaona kama kuna uhai ama hakuna uhai?
Yes.
Lakini kama baba yako ninasema ni Bwana anajua, na kama Bwana anajua, anasema mwambie atabirie maisha yake.
Yes. Yes.
Na leo ninakuambia tabiria ndoa hiyo, uiambie wewe ndoa usiye na kazi, wewe ndoa usiye na familia, wewe ndoa usiye na fedha, wewe ndoa usiye na heshima, pokea heshima leo. Tabiria hiyo maisha. Hauna makaratasi, hauna certificate, hauna chochote ulichosomea, unaonaje unaweza pata kazi? Ninasema itabirie, iambie maisha yangu, unaweza kuwa hai, unaweza pata kazi, unaweza ingia kampuni yoyote na ukafanya kazi. Pokea hiyo kazi, pokea hiyo kazi kwa jina la Yesu. Ninatabiri kazi ipatikane kwa yule walisema hakusoma, pesa ipatikane mzuri, mshahara ipatikane mzuri. Hata kama walisema kwenu hakuna kitu kizuri kinafanyika, hata kuna wale walisema Nazareti, Yesu hawezi zaliwa Nazareti, maana Nazareti ni mahali pabaya. Wewe uliyetabiriwa, nyama ianze kuonekana, nyama ianze kuonekana, kazi ianze kuonekana, pesa ianze kuonekana, heshima ianze kuonekana, baraka ianze kuonekana. Vile walivyokuona hufai, mimi nakuona unafaa. Vile walikuona ni masikini, mimi ninakuona ni tajiri. My God, my God, my God, my God. Vile walivyokukataa, mimi nimekupokea, nikikutabiria kuanzia leo. Nasema kuanzia leo, waliokukataa waanze kuona aibu. Ukikutana nao wanaona aibu, kwa maana kiwango nainuliwa ni kiwango hawajawahi ona.
Thank you, Jesus.
Maandiko ikasema uweza na nguvu iko katika ulimi wa mtu.
Yes. Oh yes.
Ukisema sitaweza, utaweza.
Oh yes.
Ukisema nitaweza, utaweza.
Nitaweza.
Geuza ulimi wako kuanzia leo. Usijiite masikini wa Mungu mimi, maana mbinguni hakuna masikini. Uliza wakina Ibrahimu, uliza wakina Isaka, uliza wakina Yakobo, uliza wakina Daudi, uliza wakina Suleimani, wote walikuwa ni matajiri. Ninatabiri kwa yoyote aliyekaukiwa kimfuko, aliyekaukiwa kindoa, aliyekaukiwa kimaisha, ya kwamba Yote yanawezekana, yote yanatendeka, yote yanafaulu. Pale palikuwa pawezekani, I speak prophetically, pawezekane. Pale palishindikana, I speak prophetically, yawezekana.
In the name of Jesus Christ.
Unaweza keti, unaweza keti, unaweza keti. Nisomee Luka 10:17. Luka 10:17.
Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 10 mstari mdogo wa 17, nitasoma kwa Yesu wa Bwana. Maandiko nasema hivi: ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. 18 19 nasema hivi: tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
19. Asante.
Amen.
Wakarudi wakasema kwa jina la Yesu, hata mapepo walifanya nini?
Yes.
Hata mapepo walifanya nini? Hapo kazini mapepo ifanye nini? Hapo biasharani mapepo ifanye nini? Hapo mtaani mapepo ifanye nini? Hapo kwa ndoa mapepo ifanye nini? Pokea, pokea. Hata mapepo walitutii kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Tingiza moto, mwambie kwa jina la Yesu yote yanawezekana. Tingiza mwingine amezubaa, mwambie yote yaweze.
Yes.
Kwa jina la Yesu yote, biasharani, kwa ndoa, kwa maombi, kwa huduma, nasema yawezekane leo, yawezekane leo.
Yes. Yanawezekana. Yawezekana.
Waliomwaibisha baba yako uwaibishe wewe.
Yes.
Waliomwaibisha baba yako waibishe wewe. Walioaibisha Mungu wako waibishe wewe. Na kuna wengine wataviona kwa macho lakini hawatakula. Watakuona ukiendesha gari lakini hawataingia. Watakuona ukijenga nyumba lakini hawataingia. Gusa mtu mwambie watapigana na wewe lakini hawatakuweza.
Pigana lakini hawatakushinda.
Mwambie watapigana na wewe lakini hawatakuweza. Keti, keti.
Amen.